William Ruto ameonya upinzani dhidi ya kutoa kauli zinazoweza kuwatia watu hofu, haswa Wakenya, kuhusu uwezekano wa machafuko ya kisiasa. Rais amesema hataruhusu taifa kutumbukia kwenye fujo. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau ana mengi zaidi.
Rais William Ruto yuko katika ziara ya siku 4 ya maendeleo katika kaunti za Kisii na Nyamira, akijizatiti kuimarisha ushawishi wake katika eneo la Gusii licha ya upinzani wa kisiasa.
Abantu ba mintombo ya more.
Akizungumza katika eneo la Ikonge Nyamira, rais alionya upinzani dhidi ya kutisha Wakenya kwa madai kuwa nchi inaweza kutumbukia katika machafuko ya kisiasa kufuatia hatua za polisi dhidi ya wanasiasa wa upinzani.
Ati wanasema, oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais. Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha.
Kauli hiyo inajiri kufuatia makabiliano kati ya polisi na wafuasi wa upinzani katika mji wa Kikuyu siku ya Jumamosi, ambapo gesi ya kutoa machozi na risasi zilitumika kuwatawanya.
If Murkomen and his boys, one of these days, in the year misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House.
Katika ziara hiyo, washirika wa rais wakiongozwa na gavana wa Kisii Simba Arati walipuuza ushawishi wa upinzani katika eneo hilo huku wakimuunga mkono rais.
Seme nisiseme? Niseme nisiseme? Hao wangwana walikuja hapa wakatusi sisi, na wauliza badala ya matusi, wewe seneta wangu, tulisimama na wewe, hata shilingi 5 kwa matanga si utumange.
Walikuja hapa wakaambia watu ati Rais Ruto asikanyage hapa, ati wao ndio ngome kusema hapa. Sasa huyu ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Mnangoja, mnataka hii barabara ijengwe saa hii ama ingoje wakati yao ikuje kujengwa?
Rais Ruto pia alizindua soko la Ikonge lenye thamani ya shilingi milioni 70 litakalohudumia wafanyabiashara zaidi ya 200. Aidha, alitangaza kuwa reli ya SGR kutoka Narok hadi Kisumu itapitia Ikonge, huku pia akikagua ujenzi wa chuo kikuu cha Nyamira pamoja na kuzindua mabweni katika chuo cha mafunzo ya matibabu cha KMTC Nyamira. Apollo Kamau, TV47.
Kazi safi Apollo.